Baada ya hayo yote kuwa yametokea, watu wamempa ushindi Fetty Kitasa kwa sababu Mariam Uswazi aliandaa msuto kwamba anafunga safari na timu yake kutoka Mwananyamala kwenda Kinondoni kumsuta Fetty Kitasa, lakini Mariam Uswazi baada ya muda kuwa umefika akwenda yeye akawa anatuma tu wawakilishi, anatuma watu, na wale watu walipokuwa wakifika kule wanapokelewa kama walivyokwenda, wakawa wanasutwa kweli kweli. Sasa baada ya kuwa Fetty Kitasa na timu yake kuona kwamba Mariam Uswazi ajitokezi kumsuta Fetty Kitasa, Fetty Kitasa akasema jamani, twendeni huko huko Ujiji Mwananyamala tukasutwe, kwa sababu Mariam Uswazi aliandaa msuto kwa ajili yangu na hataki kuja, twendeni huko huko kwake akanisute. Basi wakafunga safari kwenda, na baada ya kufika ndo hivyo Mariam Uswazi akaonekana kupanic, akataka kuanza kumpiga Fetty Kitasa na nini, watu wakawachanisha pale. So watu wakasema kwamba Mariamu alitakiwa kumsuta Fetty Kitasa na sio kupigana. Kama angekuwa anataka pambano angesema wakaandaliwa pambano lakini yeye alisema anaandaa msuto, manake sio ngumi. Msuto ni kumchamba mtu na kumzalilisha mtu. Sasa baada ya kuwa hayo yote yametokea, Fetty Kitasa akapewa ushindi, na of course iko hivyo kwa sababu Fetty Kitasa yeye ndo aliandaliwa msuto lakini Mariam Uswazi hakwenda kumsuta. Fetty Kitasa akachukua timu yake akamfuata Mariam Uswazi. Mariam Uswazi badala ya kumsuta sasa adui yake ambaye amemwandalia msuto, akapaniki na kuanza kutaka kurusha ngumi, kitu ambacho kikamtoa kabisa kwenye rede na kuonekana kuwa ni muoga, kwa sababu hata pia kule kwa Fetty Kitasa Kinondoni watu wanasema Mariam Uswazi alikwenda lakini kufika eneo la tukio akakomea kwenye gari njiani. Kwa hivyo hiyo yote ni kuonesha kwamba anamuogopa Fetty Kitasa, japo Mariamu aliweza kumjibu shabiki kwa kusema kwamba nilifika, sinaga nidhamu ya uoga mimi, lakini watu hawakumuona pale. Watu wakamwambia kama ulifika mbona hukumchamba sasa? Mbona tena ukaondoka mpaka ukafatwa huko kwako na Fetty Kitasa? Mambo yakawa ni mengi kweli kweli. So ndio hivyo, watu wamempa ushindi Fetty Kitasa.